Bongo Plus TV na 96 Link Capsule kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera yupo Rizki bwana. Bahati nzuri sana leo niko na mzee wangu hapa, mzee Mohamed Said, na mambo mengi sana ya kuzungumza naye, na nafahamu jana kuna taarifa ambazo zilitoka kwa maana ya makamu wa rais kutangaza kujiuzuru nafasi yake ile, na nikasema kuna haja ya kumfata mzee wangu hapa tupate katika historia hasa ya nchi yetu ya Tanzania, mambo kama haya yakitokea huwa inakuwaje hasa na maoni yake katika hili imekuwaje hasa. Emmanuel Nchimbi jana ametangaza vile kujiuzuru, na bahati ambayo tukua bado taarifa hazijathibitishwa, lakini jioni pia tukaona kupitia peji ya Ikulu ikathibitisha kwamba Mheshimiwa Rais pia ile taarifa ameipokea na ameweza kuikubali ile barua. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Habari yako bwana?
Safi, heri.
Kheri bwana.
Naona leo shati fulani hivi ambayo sijai kukuta nayo hii.
Hii ilikuwa sare uniform ya Tanu Youth League.
Oh, hii kwa
Hii rangi Tanu Youth League walikuwa wakivaa namna hii bwana, wakati wa harakati ya kutafuta uhuru.
kumbe
Hii ndio ilikuwa rangi yao bwana, Tanu Youth League. Nimevaa makusudi leo kukutisha wewe, ujue kama mimi nimetoka kwenye Youth League. Mimi mtu wa Tanu Youth League bwana, usinione hivi bwana.
Kumbe haikuwa kijani ile ambayo tunainania ile mkolezo sana ile.
Sawa, lakini na hii yani kijani, kuna kijani mkolezo ambayo ndio hii ambayo tunaijua tumezoea, na kuna kijani hii, lakini zote ni kijani.
Kijani. Ila hii mnavaa watu wazito hii.
Hapana. Hapana. Leo nimesema Victor, unajua msikilizaji, Victor, huyu Victor sijui hata niseme, sijui ananitafuta nini.
Watu kama wewe hivi.
Victor mambo yote mazito, basi alfajiri hata sijaamka kitandani kisha nipigia simu. Mzee Mohamed, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Nataka tuje tufanye nini? Hebu bwana, hebu tulia kidogo. Tukishtulia ili jambo tutakuwa lishapoa. Sasa unapenda jambo la moto moto.
Kuna athari zako.
Mara ya mwisho ananiambia tuzungumze habari za vurugu zilizotokea wakati wa uchaguzi. Kaambia bwana Victor, hebu tulia bwana kwanza bwana. Tulia tuwasikilize viongozi wetu wanasema nini. Asema ndio tukitulia hii habari itakuwa tena ishapoa. Tukajua kwa nini imetokea hivi. Huyu Victor.
Lakini uzuri sisi tunazungumza katika mazuri, lakini na najua busara zako pia.
Alhamdulillah. Na ndio nia ndio hii, manake watu tufahamishane.
Kweli kabisa.
Tufahamishane vipi tumefika hapa, nini makosa yetu, tungefanya nini, tufanye nini, ndio hivyo.
Ndio. Kweli, kweli kabisa.
Naam.
Pengine hasa tukiingia moja kwa moja kwenye hili taarifa za jana za makamu wa rais Emmanuel Nchimbi kutangaza kujiuzuru nafasi yake ya makamu wa rais, ulivyozipata hizi taarifa kwa kuwa hasa zilikuwa taarifa za namna ipi hasa?
Nimepigwa simu na radio station moja kutoka Shinyanga. Alafu nikapewa inaitwa Jambo.
Oh, jambo.
Nikamwambia bwana, hebu tulia kwanza bwana. Mzee Mohamed, ile jambo bwana dhahiri bwana tufanye kipindi. Hapo kwa hapo, maana hapo yuko hewani, anataka twende mubashara.
Yuko hewani.
Naambia bwana, nikamwambia nyinyi waandishi wa habari, kwa nini mmekuwa kama wanga nyinyi? Si unajua wanga ule wa chai wanatembea usiku nyinyi. Akupita nyumbani kwako, akipita nyumbani kwako si unaamka unaumwa. Ndio akasema mbona mnakuwa kama wanga? Mzee, hii hakika uhakika gani? Huoni kwenye mtandao? Akasema wewe unaamini mtandao? Wewe mtandao wasa wewe unanipigia simu kwa habari ya mtandao. Akasema mzee, hii yenyewe hii utakuja kuniambia. Kaambia bwana, haya kitu tu hapo nikamkata, nikamwambia sasa tusubiri kidogo tusikilize kwanza. Vinginevyo sisi tutajitia, tutaathirika. Je, iwe si uongo ile false news na ni fake news itakuwaje?
Ndio.
Nimekaa hata simu haijapoa, East African Television nao. Mzee Mohamed, tunataka tufanye kipindi kuhusu nini? Mimi najua nauliza tu kishabiki kuhusu nini? Anasema kuhusu Mheshimiwa Nchimbi, makamu wa rais amejiuzulu. Nikamwambia una uhakika? Anasema yeye, mbona hii dunia nzima najua, yuko kwenye mtandao. Nikamwambia bwana, mtandao watu wanafanya jambo kwenye mtandao, unasema kweli. Baadaye anakuja kusema hiyo bwana fake news. Asema mzee, hii yenyewe. Nikamwambia haya, saa ngapi kipindi? Akanambia usiku saa 1. Haya, tukafanya kipindi. Lakini cha kusema ni kuwa kidogo mimi nimesikitika. Na nikasema kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu mtu ambaye angestahili kutupa taarifa, kuwapa wananchi taarifa, huyu ni kiongozi mkubwa, namba 2. Namba katika serikali.
Mbili.
Namba 2. Yaani angeweza makamu rais anapokuwa hayupo, Yeye ndo anashika madaraka yale. Sasa vipi serikali haikutoa taarifa? Sisi wananchi tunasoma taarifa kwenye mitandao, na mitandao haina hadhi hiyo ambayo tunataka iwe nayo, kwa sababu mtandao mtu kajifungia nyumbani kwake anaandika anachotaka, hana mhariri yeye. Lakini ndio ikawa ndio habari za kweli. Manake tumeanza kusikia afu kuja kuambiwa, na mpaka sasa hivi serikali bado kimya, haijatoa statement. Wao wamesikia, wamesema kitu
Kupitia Ikulu jana Mheshimiwa Rais alitoa taarifa kwamba amekubali ile barua.
baada ya yeye kaisoma mtandaoni, ulifika kwenye ili uweze kujua, na kuna swali ambalo wewe huwezi kujua limefika kwenye meza yake, wewe huwezi kujua hilo. Sawa sawa, lakini sidhani kama ni mtindo mzuri, si mtindo mzuri wa kupishana habari wa. Naam bwana,
Pengine hasa kwa namna ambavyo ulivyoona Nchimbi alivyokuwa na uongozi wake ndani ya serikali, hasa kuna watu ambao wameshtushwa wakasema kwamba mbona kama ni jambo ambalo ni zito sana kwa Gen Z, hasa generation ya sasa hivi. Kwa nyinyi hasa katika uongozi hasa mambo kama haya yakitokea inakuwaje hasa hata huko nyuma pia?
ukiwataja Gen Z mimi unanitisha. Ukiwataja Gen Z, kwa sababu nyinyi wenyewe mjione huruma kwanza hiyo. Si nyinyi wenyewe Gen Z hamuonee nafsi zenu huruma, na wala hamtuonee huruma sisi wazee wenu. Hili jambo ni zito, na naweza kusema mimi nikitegemea kuwa huu mwendo nauona, mwisho wake unaweza kuwa hivyo, kwa sababu nimesikia hotuba mbili za Mheshimiwa Nchimbi anazungumza, na anazungumza na CCM, na zile hotuba unapata picha kuwa mwanangu mmoja juzi kanisifia akasema, baba wewe unaweza kuzungumza saa 2 usitie hata neno moja la Kiingereza. Nikamwambia sasa neno la Kiingereza hivyo kwa sababu mimi Mswahili na mimi Kiswahili nakijua, nitie Kiingereza cha saa mbili. Lakini hii ni kama msemo tu. Kwa kuzisikiliza zile hotuba za Mheshimiwa Nchimbi nikasema all is not well, mambo hayako vizuri, kwa sababu sio hotuba ambazo tumezoea kuzisikia. Alafu mwenyewe ninakaa nasema, kwa nini hizi hotuba zinakuwa namna hii? Sasa mimi tofauti na nyinyi Gen Z, nyinyi hamkumuona Mwalimu Nyerere, nyinyi si mnamsikia tu, na pengine labda hata hao wanataka kumueleza Mwalimu, hawajamueleza Mwalimu kwa ile sifa ambayo anastahili. Mwalimu alikuwa kiongozi, Mwalimu alikuwa hana maskhara katika mambo ya nchi. Mwalimu azungumzi mwingine, Mwalimu akazungumzia peke yake, Hazungumzi mtu mwingine, hazungumzi mtu mwingine. Kuwa kulikuwa na namna ya nidhamu. Sasa sisemi kama hivi ndio ilivyo, kwa sababu mambo yanabadilika. Maana nikisema hivi wewe unaweza kuniambia demokrasia ilikuwa ndogo wakati ule, ndio hali ilivyokuwa wakati ule, hakuna kulaumiwa kwa imekuwa vile ndio ilivyokuwa itakiwa kwa vile. Sasa demokrasia imepanuka. Zamani magazeti mawili tu, matatu, The Nationalist, Uhuru, Tanganyika Standard, alafu kaja tukalichukua na ile Daily News, ikawa magazeti yote matatu, yote ya serikali na chama. Wewe utatia neno lako wapi? Unaweza kusema hivyo. Na tulaumu kwa sababu tumekwenda kufika wakati kuwa kuna vyombo huru, vyombo huru hakuna mtu aliyezuia, na Mwalimu alikuwepo na vyombo huru vikawepo.
Vikawepo.
Sasa unaweza kusema hali ile ndio ilikuwa hali ilikuwepo. Lakini sasa kufika hali kuwa kila mtu anasema na yanayosemwa pengine hayapendezi upande mwingine. Anasema sasa imekuwaje? Na sisi watu wa kizamani tunaona hii, hebu tutizame mwisho wake itakuwa nini. Ukienda kwenye mtandao ukisikiliza zile hotuba za makamu wa rais, unajua kuwa hali si nzuri. Lakini unaweza kusema vile vile kuwa kuna nini sisi hatuwezi kujua. Nini kinavuruga? Lakini kwa uchanganuzi wa haraka haraka unaweza kusema nchi yetu imepitia, kwa kweli imepitia mtihani mikubwa, si midogo. Mwalimu wakati wake mambo yalikuwa Yametulia. Tuko wenyewe sisi, hata wao CCM walikuwa tano wa CCM ni wao wenyewe, kama wanagombana mtu na ndugu yake wenyewe kwa wenyewe. Lakini kuna wakati mwingine wanakasirikiana, wanamfukuza mtu chama kwa huyo.
Hutufai kwa sasa.
Umeshasikia kina Anangisia walifukuzwa chama hao, Kwa sababu sasa hii tena imefutu ada hii, hatuwezi kustahamilieni.
Eh. Eh.
Sasa tumeingia mahali kuwa ile imekuwa historia.
Eh.
Sasa CCM, watu wengine wanasema, jana kaniuliza kijana kwenye kipindi cha East African, ananiambia au kuna mpasuko, Kazungumza au kuna mpasuko. Sasa nataka mimi nieleze pale, nikamwambia hiyo mpasuko umesema wewe. Victor, ni kuwa tumetoka kwenye nchi inapitia mitihani mingi, lakini inshallah tutavuka, kwa sababu atakuja kiongozi mwingine.
Tavuka.
Nadhani kija kiongozi mwingine haya yatatengenezwa, na nadhani wenyewe vile vile wanajiuliza kuwa kwa nini kuna hili na kuna hili, Kwa sababu kwa kweli ukitizama uongozi wa Mama Samia, watu wengi sana kuwa wanabadilishwa, nani usalama wa taifa, waziri mkuu, unajua wanabadilishwa. Sasa lazima kutakuwa na kitu, lakini mkisema kitu kimoja, lakini na kuna rafiki yangu moja, ni rafiki kwa sababu tu ni rafiki yangu, lakini ni mtu mzima na ni mwalimu wangu, kanisomesha mengi na ni mtu anayejua sana nchi na kafanya kazi kwenye serikali.
Ndio.
Nilisema hivi, nilisema kuwa sisi watu wa bara tujifunze kukubali kuwa kile kiti cha urais hata Wazanzibari wana haki nacho. Kanipigia simu mchana tena kula chakula pa. Asema Mohamed bwana, umenivunja nguvu sana maneno yale. Nani amekuambia kuwa watu wa bara hawampendi rais Mzanzibari? Nikamwambia lakini bwana, mimi ninachojua Rais Ali Hassan Mwinyi alipata mitihani mikubwa, imekuwa mpaka gazeti la serikali linamshambulia, gazeti la chama linamshambulia, achilia mbali haya magazeti mengine. Na nikampa mfano. Mfano sikumpa, lakini na wewe nakupa wewe. Mimi siku moja Saleh Ahmed Yahya huyu alikuwa Ahmed Saleh Yahya huyu alikuwa nani? Alikuwa mhariri wa gazeti moja linaitwa Africa Events, alipo gazeti likichapwa London pale. Na ile magazeti wengi walikuwa waandishi pale kwa jamaa kutoka visiwani, watu wa pwani. Kwa Dar es Salaam. Akaniambia, Mohamed, nataka tunywe chai pamoja leo. Kanipigia simu, kesho tunywe chai pamoja kule mjini, hoteli moja inaitwa Chef's Pride. Nikasema hii Marekani, Marekani hakualiki chakula, lazima awe na jambo lake. There's no free lunch in America. Nimekwenda pale, tumekunywa chai, sambusa, bajia, nini, kababu, tumemaliza. Ananiambia, Mohamed, mbona rais anashambuliwa namna hii na wewe umekaa kimya? Nikasema mimi nani? Sasa Mohamed, wewe unaweza kuandika bwana, ukamsaidia mzee wako. Nikamwambia bwana, niandike nini bwana? Asema andika makala bwana, andika makala. Mimi nikaandika makala. Na ye makala alipa uzito kwa sababu hata ile cover ya ile gazeti limemtoa Mwinyi yuko kwenye meli inapigwa mabomu chini. Haya mabomu ndio leo wenyewe kumshambulia. Na wakati wa Mwinyi ilitoka kitu kinaitwa pastoral letters, barua za kiuchungaji zikimkosoa Mwinyi na utawala wake. Sasa watu wengine wakachukulia kuwa labda kwa sababu ni Mzanzibari. Watu wengine wakachukua sababu la sababu Muislamu. Sasa ndio mimi niliposema hili, yeye rafiki yangu akasema hapana bwana, wakati mwingine mambo hayaendi vizuri, lazima watu waseme. Lakini fikiria, jua vile vile kuwa wakati wa Mwinyi vyombo huru vya habari, wakati wa Nyerere utachapia wapi?
Vilikuwa havikuwepo.
Kwa hiyo na hilo vile vile uliweka katika fikra zako.
Lilichangia pia.
Sasa katika hali hii ni kuwa nachosema mimi kuwa tusubiri tusikie serikali yenyewe na Chama cha Mapinduzi kitasema nini kuhusu hali hii, watakuja taarifa gani?
Watakuja na taarifa gani? Sawa kabisa.
Ingawa walituweka karibu saa 12 na zaidi labda za ukimya zile hazifai.
Za ukimya zile. Zilikuwa na maana gani zile?
Watu tunapeana drip tu.
Vipi taarifa ni ya kweli au imedukuliwa?
Sasa hapo ndio maana yake ni ya kweli au Watu wamedukua nani tu make hao wadukuzi wa ajabu bwana.
Ndio.
Basi ndio hivyo bwana.
Sawa kabisa. Lakini sasa kwa kuweka sawa kihistoria hasa, huko ilikuwaje huko nyuma hasa mambo kama yakitokea, pengine viongozi walikuwa wakiondoka hasa, hali ya kisiasa ilikuwa inakuwaje?
Mwalimu ndo alifungua mlango wa kujiuzulu. Huyu ndo kachana. Mwalimu bado uhuru tu akasema bwana jiuzulu bwana waziri mkuu, namwachia Kawawa, mimi nakwenda kujenga chama. Watu walistuka, maana watu wakuzoea ile jambo kama hakuzoea mtu nchi na Mwalimu watu wanaye toka 53 wanapigana wakapigania uhuru mpaka uhuru unapatikana, akakaa kwenye kiti.
Mambo ya kujiuzulu.
Alafu kesho anakuambia mimi natoka kwenye kiti. Unakwenda wapi mwalimu? Mwalimu unatoka kwenye kiti unakwenda wapi? Hii kazi afanye nani? Unanielewa eh? Na mwalimu wakati ule akipendwa sana. Sasa lakini kishindo kikubwa cha hii mtu kujiuzulu ni cha Aboud Jumbe.
Abdi Jumbe.
Si Abdu bwana, Aboud Jumbe bwana.
Abdi Jumbe.
Mwaka wa 84.
84.
Mimi nakumbuka siku hiyo nilikuwa Arusha na hoteli moja inaitwa 77. Hiyo hoteli nadhani siku hizi haipo. Mimi na kawaida, mimi nikiamka asubuhi kitu cha kwanza lazima nikanunue gazeti. Natoka nje pale kwenye muuzaji magazeti naona picha ya Sokoine kasimama, Aboud Jumbe huyu Sokoine anamuonyesha Aboud Jumbe mlango wa Mercedes aingie. Ndio kishatoka ndani ya mkutano ule. Hii picha mpaka leo naikumbuka. Na ajabu haijachapu tena ile picha ile.
Huyu bwana.
84 ilikuwa ile. Sasa ile ilikuwa kishindo. Lakini nayo vile vile si kama ilikuja vup. Tetesi chini chini zilikuwa zinasema all is not well.
Oh. Kama kipindi hiki.
Shakespeare anasema all is well this end well. Jambo mwisho likiwa zuri ndio lishakuwa zuri kutoka mwanzo tena.
Mwanzo.
Sasa ile nayo ilikuwa
Zito.
zito. Manake huyu makamu wa rais sasa
Mzaa.
sasa watu wengine wanasema kalazimishwa. Leo kanaandikia mtu, kanaandikia. Uzuri wa mitandao bwana haina staha. Wewe utasema neno lako, mtu atakuja kusema bwana sikilize bwana.
Ile ni hivi.
Tena wao wanapenda kusema Mzee Mohamed, hebu tusikilize na sisi. Aliyekuambia kama alijiuzulu nani? Kaambiwa ajiuzulu.
Kila mtu anajikuta hakimu.
Lakini sasa ikatokea bahati nzuri, mimi mzee Mwinyi, mzee Aboud Jumbe alikuwa baba yangu. Mimi nikaa nyumbani kwake kama nakuja kwako bila matatizo, mpaka nikanajuana na wale wasaidizi wake wote. Kulikuwa na Musa na Molel, wale wakimwendesha na vile vile walikuwa ndio walinzi wake. Akiwatuma nyumbani kwangu, nikiwapa barua, nikiwapa nini, wanampelekea mzee kule, wanapewa barua, wanamletea. Basi kwa siku alinihadithia habari ile ya Dodoma.
Kaviaje? Akaviaje?
Tatizo ni serikali tatu. Mwinyi anataka nani, sijui kwa nini nimependa mzee Mwinyi. Aboud Jumbe alikuwa anataka serikali tatu na Mwalimu yeye msimamo wake serikali mbili. Labda kwa mbele tuende kwenye serikali moja. Sasa yeye alikuwa ametayarisha barua na alitayarisha mgala mmoja mwanasheria Bashir Swanzi. Sasa ile barua ilipotea kwenye ofisi yake ile. Anasema nimeishtukia ile barua anayo Mwalimu mkononi.
Ah, yeah.
Anasomea kifungu baada ya kifungu, kifungu baada ya kifungu. Anasema mzee Jumbe, akiwa wakati wa mzee Jumbe akiwa hadithi hii, yeye hadithi kwa njia ya kukuchekesha. Anasema Mwalimu ile barua kaishika hivi kama vile mtoto umempa mwanaserere unataka kumnyang'anya. Sasa naomba hebu soma na kipindi wewe unasoma vifungu unavyopenda, soma na hivi vifungu vingine. Mwalimu hataki, anasoma vile vile anavyotaka yeye. Na Mwinyi, na sijui kwa nini mtaka mzee Mwinyi kanikaa namna hii Aboud Jumbe akawa hana watu unajua Mwalimu wewe huwezi kushinda.
Amekata jumbe.
Mwalimu alikuwa na nguvu.
Kuna watu.
Wewe huwezi kumkabili mwenyewe Mwalimu uso kwa macho ukapambana nayo. Katika historia yangu mimi ya kumjua Mwalimu, unajua kama sijisifu kinakwambia, unajua kama maktaba hii yangu hapa ni maktaba ya pili kuwa na nyaraka zilizosheheni historia ya Mwalimu. Unajua hilo?
Ndio naambia leo, naambia leo hiyo.
Hujui? Hujui?
Ndio.
Unakiona kitabu hiki hapa?
Unakiona kitabu hiki historia ya Mwalimu Nyerere
Julius Nyerere.
Katika watu waliohojiwa kuhusu maisha ya Mwalimu Nyerere, mimi mmoja wapo.
Pia nani maneno yako?
Na hii ni zawadi ulinipa kwa zile juhudi zangu.
Hongera sana.
Nimefanya, asante. Walikaa pale Profesa Shivji, Profesa Said Othman na Dr. Ngozi Kamata. Tumezungumza, tumefanya mazungumzo mara mbili. Basi walipoandika kitabu hicho wakasema tumetembea maktaba zote nyingi, lakini maktaba tatu zimesheheni habari za Mwalimu Nyerere. Maktaba ya kwanza ni ya Dr. Ahmed Salim Ahmed. Salim Ahmed Salim. Na maktaba ya pili ya MOHAMED SAID. Unamjua MOHAMED SAID?
Wewe hapa.
Ya tatu Brigadier General Hashim Mbita.
Sawa kabisa. Watu wazito.
Sasa Mwalimu, mimi kuna mambo mengine sijasema. Katika historia yangu mimi nawajua watu wawili tu ambao walikabiliana na Mwalimu nipe nikupe. Nipe nikupe.
Nikupe. Nani huyo?
Wa kwanza Bititi Mohamed.
Bititi Mohamed.
Mwaka 63.
63.
Alafu 68 tena. Wa pili anaitwa Schneider Abdullahi Plantan. Schneider Plantan yeye katika watu walifanya TAA ile waingie vijana watoe wazee, yeye ndo alisimama kindakindaki. Tena president kakake Mwalimu Thomas Plantan akamwambia, kaka ondoka, pisha kiti hichi wakae vijana bwana, si nataka tudai uhuru bwana, nyinyi hamwezi hii kazi.
Amenyoka hivi.
Wakatoka ndo kuingia president Dr. Vedasto Kyaruzi na secretary akawa Abdulwahid Sykes.
Okay.
Sasa miaka ikienda wakaja kugongana Schneider na Mwalimu. Schneider akawekwa kizuizini. Siku alipotoka alikwenda kwa Mwalimu. Ilikuwa kazi siku hiyo.
Kwa kazi.
Tutasema kwa siku tutafanya kipindi maalum. Hizi ndio historia ambazo watu
Sipati kokote hizi.
hawezi kujua kwa sababu mimi naweza, kwa sababu hao ni wazee wangu, ni mambo yako mle mle ndani ya nyumba unajua tu.
Ndio maana
Hata kama hata kuyatafuta, ukuyatafuta utayajua.
na ndio maana mimi lazima niwepo hapa. Yaani
Sasa hii ndio hali kuwa mwalimu ulikuwa huwezi, manake mtu huwezi kupambana na mwalimu wakati umeshinda. Yaani umshinde mwalimu.
Kwa ngumu sana.
Ngumu sana. Naweza kusema nyingine ni huyu ya tatu ni mwalimu alipopambana na Bilal wa Rehani Wakila mwaka 68, 63. Lakini yeye alikuwa mwalimu anasikiliza tu, Bilal anasema maneno mazito kabisa. Sasa akashindwa Aboud Jumbe, akaamba jiuzulu. Katika hali kama hiyo huwezi kuendelea kwa kiongozi. Basi tena wanasema iliyobakia ni historia, the rest is history.
The rest is history. Sawa kabisa.
Sasa hii tutakuja kujua undani wake.
Yeah.
Ni jambo la kulipa muda tu.
Kulipa muda kwanza.
Na sengine yeye Nchimbi mwenyewe amekuwa kimya, ile busara kuwa huu si wakati wa kusema sana, kwa sababu bado tunaye.
Yeah, kweli.
Kwani kujiuzuru kosa bwana, unampisha mtu mwingine anakaa kwenye kiti, kazi iendelee.
Unaendelea. Kazi iendelee. Pengine ujumbe wako hasa kwenye hili hasa, wewe kama mzee una lipi hasa watu waende na neno lipi hasa kutoka kwako?
Victor, mimi ndio kwa pato na saa bwana, mimi nishakuelezea natosha, mimi neno lipi?
Lolote, lolote. Wazee kama nyinyi mkitamka watu wanawasikiliza bwana.
Sasa hili mimi nitalisema kwa jumla tu kuwa lakini nani ataka kusikiliza?
Yeah.
Manake kwa kawaida, kwa mfano mimi ningekuwa na sauti katika
Mamlaka.
ningekuwa na mamlaka katika hizi vyombo vyetu vya habari huru hivi, mitandao hii, kikija kitu kama kile kuwa makamu wa rais amejiuzulu, na bana kwanza nisikilize serikali inasema nini. Wakishatoa taarifa mimi napeleka ile. Sasa natoa taarifa wenyewe. Sengine wenyewe CCM wamekaa kimya ile kwa kuchukia. Kwa utafanya hivyo. Wana labda ongeza shukuru kuwa wamejibu. Wange kama hawajasema chochote ungefanya nini sisi?
Wana uwezo huo.
Kweli.
Wakisema si wanajitia wao ndio wanajiita kimbelembele, wanajua habari sana. Basi sisi tunakaa kimya. Watawauliza sema sisi na sisi tunaona kwenye mitandao. Wangesema hivyo na sisi tunaona kwenye mitandao.
Kuna viongozi ambao mwalimu alishia kumletea labda kwamba wanataka wajiuzuru afa akakatalia. Kwa hiyo inatokea hiyo.
Sikumbuki kama nye mwalimu alipata kumwambia mtu jiuzuru. Mwalimu watu wakimjua, labda nitakupa ya Edwin Mtei. Edwin Mtei aliwapeleka Benki ya Dunia kwa mwalimu kuzungumzia wakati ule hali ya uchumi ngumu. Mwalimu hakupenda. Hakupenda. Yeye Mtei mwenyewe aliporudi ofisini katika barua ya kujiuzuru bila mwenyewe mwalimu kumwambia. Inawezekana vitu kama viko vingi lakini wenyewe hawasemi. Unasikia tu kwa mwalimu barua ikafuata tu kwa huyu mtu hayupo tena.
Yeye mwenyewe kajiondoa.
Basi imekwisha.
Lakini alikuwa wakataliwa tu kwamba ameandika barua kujiuzuru afu mwalimu anamwambia bana wewe endelea.
Mimi nani kajiuzuru wakati wa mwalimu? Sikumbuki mimi sana.
Afu akakataliwa.
Kataliwa, sikumbuki nani. Sikumbuki. Maana nakumbuka nani alijiuzuru kwa ajili ya maradhi, Sokoine akaenda Yugoslavia nadhani kutibiwa.
Ah, ndio.
Lakini hizi unajua wakati wa mwalimu kila kitu kwa kimenyoka, manake alikuwa hakuna hizi zigzag hizi.
Menyoka. Unatamani tupate kiongozi wa namna gani anasema kama Harisi?
Hapana, kiongozi ni kuwa mkuja nikwambie, wala si mambo ya kulaumiana.
Yeah.
Nchi yetu imepitia kipindi kigumu sana.
Okay.
Tumekuwa na shinikizo la kuweka sheria ya ugaidi, imetuletea matatizo makubwa sana. Haya, tumepitia manake toka mwalimu amefariki tumekuwa na Rais Mwinyi, toka Rais Mwinyi kaja Benjamin Mkapa, toka Mkapa amekuja Kikwete, Kikwete amekuja nani Magufuli, Magufuli sasa amekuja Mama Samia miaka 5.
Mkapa. Yote. Magufuli.
Ni muda mrefu na lazima patakuwa na mabadiliko.
Ndio.
Na vyombo na uhuru umepanuka zaidi, demokrasia zaidi zaidi.
Ya, kweli.
Si unaona hapa tunazungumza baada ya serikali.
Ndio.
Wakati mwalimu anaweza kuzungumza baada ya serikali? Usingeweza, kwa sababu hali haikuwa hivyo.
Ya, ndio.
Kwa hiyo si jambo ambalo lina jibu moja. Ni jambo ambalo la muhimu kuwa hii maridhiano hii. Lakini hiyo tuweke siku nyingine.
Kuna haja ya kuwa na malizia
Katiba.
na katiba.
Maana ndio vitu vina kila saa watu wanapiga kelele hilo. Na jingine naweza kusema ni kuwa na ni Afrika nzima ni kuwa serikali zetu ni nzito sana kusikiliza nje ya wao wenyewe. Wao nje ya wao wenyewe ni tabu sana kusikiliza
Kuhusu mawazo ambayo
kwa wao wanasema nini. Na unaposikiliza watu wengine na wewe unapata fikra mpya inaweza kukusaidia. Kwa hiyo hayo ndio mambo yalivyo bwana.
Mzee wangu, nikushukuru sana kwa wakati wako, umetuelezea katika busara kubwa sana, umetumia lugha ambayo ni nzuri pia nikupongeze pia. Naamini pia leo tutazama sisi amejifunza na wala hajapata kila ambacho tumekuja kumsema mtu. Waswahili wanasema kumsengenya mtu ama kumsuta mtu. Hii ni elimu imetolewa hapa. Asante sana.
Victor, napenda sana shati lako zuri, mashallah.
Ila leo hii napata kuiga kutoka kwako.
Sana.
Kabisa.
Basi.
Napokuja kwako na lazima nijipange kidogo. Naamini hata wafuasi wako pia wana namna ambayo wakiniona
Wafuasi wasikilizaji wetu sote.
sasa
Wasema mzee Mohamed, wewe unamruhusu Victor kuja kwako amevaa kaptula, kwa nini unamruhusu hivyo?
na mimi napata sheria zao jamani.
Lakini vizuri, mimi sikukwambia waje wao kusema mzee, watu wamelaumu sana.
Huyu vipi huyu?
Vipi unamruhusu kuja kwako mzee?
Anakuja na pensi.
Sasa wewe nakwambia wewe unakwenda kwa baba yetu umevaa kaptula wewe.
Haiwezekani.
Asante bwana.
Asante sana.
Asante.
Naam, nilikuwa nazungumza na mzee wangu mzee Mohamed Said, tumezungumza mambo mengi sana. Bahati nzuri nilitaka nipate nyuma hasa hali ilikuwaje hasa, na ndo lengo la kuja kwake, na hapa ametupitisha huko nyuma hali ilivyokuwa ukilinganisha na sasa hivi, lakini kubwa amejaribu kuasa pia namna gani ambavyo mambo haya yakitokea
Mamlaka ziendelee na kuhasa pia namna gani ambavyo pia tuchukulie kama sehemu ya uongozi katika mambo ya uongozi, mambo kama kutokea ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tusubiri mamlaka zizungumze ni nini kitatokea, makamu wa rais ambaye atatajwa pia, tusubiri mamlaka zitazungumza nini na basi tutampokea. Naamini serikali ni sikivu na tutaletewa viongozi ambao pia watakuwa na kwa ajili ya kuijenga taifa letu la Tanzania. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera ya Kopo Riziki bwana. Asante kwa wakati wako.